Leo tuna jambo muhimu, tuna jambo la kuwafurahisha wanachama wetu, washabiki wetu, wapenzi wetu kwa ujumla. Jumatatu, rais wetu wa heshima Bwana Mohamed Dewji, mbunge wa zamani na mwenyekiti wetu wa zamani wa bodi, ametangaza nia yake kuchangia bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa Mo Simba Arena kule Bunju. Kama Simba Sports Club tumepokea na tunamshukuru kwanza, makofi makubwa kwa Mohamed Dewji kwa mchango wake mkubwa kujitolea kwa ajili ya ujenzi wa Mo Simba Arena. Tulikuwa napokea maoni mbalimbali ya wanachama wetu, washabiki wetu kuhusu ujenzi wa Mo Simba Arena na umuhimu wa klabu kubwa kama Simba kuwa na uwanja kule Bunju. Tuna 80 plus years. Ndani ya 80 years, in terms of infrastructure, kitu pekee tumefanya hadi sasa ni kujenga training ground kule Bunju. Na ni muda mwafaka sisi kuendeleza kile ambacho tulianza kule Bunju, Mo Simba Arena. Kwanza tumshukuru mwenyekiti wetu wa zamani wa bodi Bwana Mohamed Dewji kujitolea, na alivyojitolea tumeona wito kubwa ya wanasimba. Na leo hii tumekuja kuzindua kampeni kwa sababu tumepigiwa simu, tumepata comments nyingi, na kama klabu ya watu, klabu ya wenye nchi, tumepokea wito ya wadau wetu, na leo tunazindua kampeni rasmi. Tumeamua, tunaweza, Simba yetu, uwanja wetu, pale Mo Simba Arena. Leo tunazindua kampeni yetu. Leo Bwana Fedha atakuwa anatoa ufafanuzi kuhusu namna bora ya kusaidia klabu yenu. Sio kwamba Simba tunashindwa, no, tunaweza na tumeamua. But tumepokea wito wenu. Tunajua wana Simba una nia na una hamu ya kuchangia klabu yenu, na kitu kidogo au kikubwa, na tuliona kulingana na uzito ya wito wenu ni rasmi sisi kama klabu na mwenyekiti wetu kuzindua hii kampeni, na kule mbele mwezi wa kwanza tutakuwa nazindua zile mchoro na drawing. Kwa sasa bodi imekaa, kuna kamati maalum ambayo ilipewa jukumu ya kuanza michoro sio tu ya uwanja, kwa ajili ya training complex kwa ujumla, na ile zoezi bado inaendelea. Ripoti ya kwanza iliwasilishwa kwa mwenyekiti wetu wa bodi Bwana Salim Abdalla Mwene, na bado bodi inachambua ile ripoti na inatafuta njia bora ya kuisqueeze na kuilaunch kwa ajili ya public. Kulingana na uzito wa hii project, tuliona kwamba lazima tuoneshe wadau wetu rasmi kwenye hafla maalum. Na kwa sasa, kwa sababu tumepokea wito, tumezindua kampeni. Mwezi wa kwanza yale michoro rasmi yataoneshwa kwa wadau wetu ambao ni wanahabari, ambao ni wanachama wetu, ambao ni washabiki wetu na wadau mbalimbali kwenye mpira. Na hivi karibuni tutatangaza lini itakuwa event na kadhalika. Leo Simba tumeamua tunaweza. Simba yetu, uwanja wetu. Tunamshukuru Mo Dewji, tunamshukuru mwenyekiti wetu Bwana Murtaza Mangungu, kwa sababu yeye ndo anajua kinachoendelea. Yeye ndo anajua, amepokea maoni yenu. Na hii campaign inazinduliwa na mwenyekiti wetu.
Nakushukuru kwa uwasilishaji mzuri na Bwana Fedha nakushukuru pia kwa kuwasilisha. Ukiangalia historia ya uanzishwaji wa Simba tangu ilipoanza mpaka ilipokuja kufikia, jambo hili si geni sana, kwa sababu wazee wetu ambao ni waanzilishi wa club walishirikiana, walichanga na wakajenga jengo ambalo mpaka sasa limekuwa ni alama kubwa ambayo inaonekana pale mtaa wa Msimbazi. Zaidi ya hapo, viongozi waliotangulia, tukianza na Uongozi wa hivi karibuni, Mzee Rage, Mzee Dalali, Aveva, wote walihakikisha wanasimamia na tunakuwa na eneo letu la uwanja ambalo tulibahatika kupata eneo la Bunju. Kila mmoja aliweka jitihada yake na tunamshukuru sana mwenyekiti wetu mstaafu na rais wa heshima wa Simba. Ujenzi wa eneo lile alijitolea kujenga baada ya kina marehemu Mzee Anspop kuchangia na kulipa upatikanaji wa uwanja ule. Kina Kaburu ambao walianza kuweka mark pale, akaja Salim pamoja na ndugu yangu Swedi, wote waliweka jitihada za pamoja kuhakikisha kwamba tunapata ule uwanja. Ni utamaduni wa Simba na ndio maana hata slogan yetu ya timu kwamba Simba nguvu moja, maana kwamba tunaunganisha nguvu ya wapenzi, wanachama, mashabiki wanaopenda maendeleo ya soka. Ni tofauti na wale wenzetu wakauka ni kuvae kila siku wanaonyeshana ramani na hawawezi kuvuka na kupata hatua yote. Kwa hiyo sisi tumejiweka tayari, wanachama wote tumepokea maoni yao, ushauri wao, na pia tumesikia kilio chao kwamba lazima tuwe na uwanja wetu sisi wenyewe. Dewji amejitolea, amechangia bilioni 2, si sehemu ya fedha zile za uwekezaji kama wengine wanavyoweza kutafsiri. Ni fedha tofauti na zile zipo na zinaendelea kugenerate income. Taarifa za matumizi ya fedha hizo zipo na tutakuwa wawazi sana pia kwenye taarifa ya fedha za matumizi ya uwanja huu. Tuna mpango mkubwa, tutakuja kuainisha pale baadaye, lakini kwa sasa tunaanza na hatua ya kuanza kujenga uwanja wetu sisi wenyewe ili tuondokane na bughudha na mambo mengineyo ambayo yanajitokeza. Kwa hiyo tuniseme kwamba ninyi wenzetu tushirikiane kuhakikisha kwamba Simba inaweza kufikia malengo makubwa na kuunga mkono jitihada za serikali kuhakikisha kwamba tunakuwa na miundombinu bora ya michezo nchini na kukuza kiwango cha michezo nchini ikiwemo soka. Asante sana.